Ministry of Health, which was dispatched by CS Mutahi Kagwe to conduct an assessment on Isiolo County Referral Hospital following public outcry, has completed its two-day tour of the facility and is set to submit its report to the Health Cabinet Secretary before the findings can be made public. This comes a week after two patients, including a 53-year-old nurse who is stationed there, succumbed to COVID-19 complications while being ferried to Kenyatta University Teaching and Referral Hospital for intensive care treatment. Addressing journalists at the hospital following the assessment tour, Governor Kuti says the technical team was not authorized to make public their findings.
Pia waliweza kutembea hospitali kwa jumla na kutoa ripoti ambayo watapelekea waziri wa afya, kwa sababu wao wametumwa na waziri ya afya kuja kuchunguza hali ya hii hospitali yetu. Mnavyojua, tumekuwa na kelele mingi juu ya hospitali, kumekuwa na kilio mingi juu ya hospitali, na saa ingine ni muhimu watu kama hao ambao ni laini yao ni mambo ya afya, ambao wanajua ndio waje waangalie. Sisi tunafurahi kama county, tunafurahi kama hospitali ya kwamba tumeweza kutembelewa na kuchunguzwa na kuangaliwa hali vile ilivyo. Waliweza kuona yule mgonjwa ambaye seneta alikuwa anapiga nduru atolewe hapa. Huyo mgonjwa leo, kwa sababu ya service ya ICU yetu na oxygen ile tuko naye, ameweza kupona na hata hatumii oxygen, analala bila kuweka oxygen. Tunatarajia leo ama kesho aende nyumbani ajiunge na familia yake. Hiyo si kusema wagonjwa hawafi. Wagonjwa wataendelea kufa kwa sababu kifo ni lazima. Kitu muhimu ni hali ya huduma inavyopashwa kupewa, na hiyo ndio sisi tunapea huduma inavyopashwa.
Now to security matters, police in Thika have shot dead a suspected robber.